الكريم المنان والصلاة والسلام ala sayyidi walad Adnan wa alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan, amma ba'd. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mara nyingine tena kutukutanisha tukizungumza masala katika ulum al-Quran kupitia kitabu cha Al-Qawaid al-Asasiya cha Sayyid Muhammad bin Alawi al-Maliki, nafa'ana Allahu bihi wa biulumihi amin. Anwa'u al-qira'ati bihasabi thubut, tumeeleza jana masahaba waliokuwa wakisoma Qur'ani, waliokuwa wakisomesha, waliohifadhi, japokuwa alikuwa ni kama kutaja mifano tu, kwa sababu idadi maalumu na hasa hakuna, isipokuwa pengine kia Mtume sallallahu alayhi wasallam ameelezea wale watu wanne ama wale watu saba ambao wametajwa sana na wanazuoni kwamba wao ndio waliohifadhi zaidi, lakini ni masahaba ni wingi waliokuwa na uwezo mkubwa katika kushikilia Qur'an. Leo tuelezea qiraat baada ya kueleza maqurai saba ambao wamedhibitiwa na maruati wake 14, maruati wao 14. Leo tueleza aina ya qiraati kulingana na kuthubutu. Qiraat ni namna ya kuisoma Qur'ani kwa tofauti ambazo zimeshuka au zimeteremshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika baadhi ya matamshi ya Qur'ani tukufu. Yaani katika Qur'ani kunao matamshi ambayo yatafautiana kulingana na qari na qari mwingine. Mathalan, waweza kusoma katika Qur'ani neno Maliki Yaumiddin kama tulivyozoea, waweza kusoma Maliki Yaumiddin, Maliki Yaumiddin kama ilivyokuwa ikisomwa zamani katika mwambao wa pwani. Kwa hii ni tofauti yake nini? Tofauti yake ni qiraa. Watu wa zamani walikuwa wakisoma qiraa cha Duri, wakisoma Malik. Leo watu wasoma qiraa cha Hafs ambacho chasoma Maliki. Kwa hiyo hizi tofauti ya Maliki na Maliki ni gani bora, ni gani chenye nguvu, ilikuwaje, nani alipokea hicho? Hapa takriban hayo ni masala yasomwa kwa uzuri katika ilmu alqiraati, ukienda kusoma mwenyewe na ukipata kutakhasas zaidi na kubobea katika masala hayo ya qiraati. Lakini katika maudhui yetu ya hapa ni tueleza namna ya kuthubutu hizi tofauti zilizoko ndani ya Qur'ani. Qur'ani imepokewa bila shaka kama alivyoeleza mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, kwamba sisi tumeteremsha Qur'ani na tutaihifadhi. Kwa hiyo Qur'ani imepokewa kwa kuhifadhiwa na imehifadhiwa kiasi kikubwa sana, lakini haimaanishi kwamba Qur'ani imekuja kwa namna moja peke yake, bali imekuja kwa namna mbalimbali na zote zimepokewa kwa riwaya zenye nguvu, riwaya ambazo hazina shaka. Licha kwamba maneno haya yanayozungumza yana tafsili, atuelezea mwenye kitabu anwa'ul qiraati bihasabi thubut, sampuli za qiraati kulingana na kuthubutu. Yani katika Qur'ani kunao ziraa kama tulivyoelezea, na katika qiraa hizi mbalimbali kunao zingine zina nguvu na zingine ambazo hazina nguvu. Tutaeleza ni vipi. I'lam anna alqiraati anwa'un. Al-awwalu almutawatir. Qiraat zina sampuli nyingi. Moja ni almutawatir, mutawatir wa huwa nacho ma naqalahu jam'un la yumkinu tawatu'uhum ala alkadhib, ni kilichopokewa na watu wengi ambao hawawezi wakaafikiana watu hao kusema urongo. Yani kitu kimepokewa na ukiangalia hali iliyoko hakuwa haiwezekani kwamba watu wote wameketi pamoja wakasema ngoja tuzue hii ni aya ama hii ni ikhtilafu katika qiraa. Ni kitu ambacho kimepokewa na watu wengine wako Madina, wengine wako Maka, wengine wako Sham, wengine wako Kufa, watu mbalimbali Wamepokea na ni uzito kwamba wao wameketa wameagana kwamba tufanye jambo kama hili ili tuzungumze urongo. Na hao wamepokea amithlihim, kutoka kwa idadi na kutoka kwa watu mfano wao, ila muntahahu, mpaka mwisho. Yani ni qiraa ambacho kimpokewa kuanzia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amesikiwa na maswahaba wingi ambao wale maswahaba hawezi wakaketi pamoja kuagana kumzulia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na waliokuja baada yao na waliokuja baada yao matabiina na tabia tabina, kila mmoja aipokea Qur'ani kwa namna ya kwamba haina wasiwasi, na wanaopokea kila mmoja ni mtu ana nguvu zake katika upokezi, ni mwanachuoni, ni alim, ni taqi, ni mcha Mungu na kila kitu. Wa ghalibu alqiraati kadhalik, na qiraa nyingi ni namna hizo. Ukisikia hili ni Qur'ani, mtu kwamba hili ni Qur'ani, ni kisomo cha Qur'ani, basi ujue ni mutawatir. Hii ni kwa jumla ni, lakini kuna tafsili, ujue kwamba hili ni mutawatir. Qur'ani yoyote mtu ambaye atakwamba hii ni Qur'ani awe ni mkweli, basi ujue ni mutawatir. Haiwezekani kwamba Qur'ani ni kidogo sana Qur'ani kwamba ni si mutawatir. Na mutawatir tumeeleza kwamba ni kiasi cha kwamba haiwezekani watu wakakutana wakafikiana kusema urongo. Athani, ya pili, sampuli ya pili, almashhur, ni mashhur. Wa huwa ma sahha sanaduhu wa lam yablugh darajata at-tawatur, ni iliyosihi sanadi yake, upokezi wake umesihi, wamepokea ni watu wote wanaojulikana, ni watu wa nguvu, lakini kuenea kwao na wingi wao ama zile nguvu zao si kama wale wengine wa tawatur. Wawafaqa alqawaid alarabiyati walau biwajhi, alarabiyata walau biwajhi, ikafiki kawaid sharia za lugha ya Kiarabu walau biwajhi, japokuwa ni kwa ndia moya ama kwa upande mmoja, lakini ikawa hili Waarabu watalikubali. Yani Qur'ani haiwezi kwenda kinyume na Kiarabu na sharia za Kiarabu, wala si kwamba Qur'ani ndio yafuata Kiarabu, bali Kiarabu ndio chaifuata Qur'ani. Ukiona kitu chochote cha Kiarabu basi ujue katika Qur'ani ndio msingi, ndio ambapo kuna kipimo cha zaidi. Kwa hivyo kitu chochote ambacho utakiona cha Kiarabu katika Qur'ani, ukikiona Kiarabu chenyewe hakieleweki ama hakikubaliki, basi ujue hii ni si katika Qur'ani. Kwa hivyo lazima yafiki Kiarabu. Wawafaqa ahad almasahif aluthmaniyata walau ihtimala, na ikafiki ni misahafu ya Sayyidina Uthman bin Affan radhiallahu anhu wala ihtimala, japokuwa ni kwa kinamna, manake kwa ndia, kwa wajihi moja, ama kwa kukubali tu kwamba hiki kiwezi kukubali katika kuingia katika msahafu. Mathala katika Qur'ani, katika hizi ziraati utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema pene katika aya fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin, fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin. Utaona pale pengine qiraa nyingine fatalaqa Adama min rabbihi kalimatun. Haya maneno yakubaliana, tofauti ni ndogo, ni harakati tu peke yake, ni fataha na kasiri, lakini ukiandika waandika neno hilo hilo, te ni ile ile na mimu ni hiyo hiyo. Fatalaqa Adama min rabbihi kalimatun wa fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin, ni maneno ambayo yana tofauti katika mazungumzo na tofauti hata katika tafsiri, lakini lengo lake kwanza ni moja, na pili maandishi yake pia hayatofautiani. Au mathalan tukienda pahala pengine tofauti kidogo katika Maliki na Maliki. Hii ni Maliki, tunajua katika msahafu yote hakuna pahala palipoandikwa Maliki kwa alifu, Maliki hakuna. Tutaona zote zimeandikwa Malik, lakini tu kumetiwa alifu ndogo ile nasba, ile alifu ndogo imeketi pahala pa alifu, utasoma kama kwamba kuna alif Maliki. Sasa pale mbona kuna tofauti katika maandishi? Hapa kuna Hapa ilikuwa mafurudhi kuwekwa alifu, hapa haikuwekwa alifu. Tofauti ni katika maandishi. Msahafu wa Sayyidina Uthman haukutia alif. Nyinyi mbona masoma Maliki? Hata kama haikutoa alif, lakini tuweza tukatia hichi kijialifu kidogo na ikawa itatukuana. Ndio maana walau ihtimala yaweza kutukulika. Hakuna uthakili, hakuna kitu kizito sana ambacho chaweza kubadilika. Tofauti na zira zingine ambazo zasema mathalan idha nudiya lisalati min yawmil jum'ati fas'au, kuna zingine zasema famdhu. Famdhu na fas'au ni maneno mbalimbali ambayo itabidi tufute hili tuandike hili. Hii ndio masala kwamba hakuna ihtimali hapa, haitukuliki. Na mfano wa maneno kama hayo. Kadhalika tukisema wajaa sakratul haqqi bil mauti ama jaa sakratul mauti bil haqqi, hiki kiraa kimezoeleka zaidi, lakini kuna kiraa kimepokewa jaa sakratul mauti bil haqqi, wajaa sakratul mauti bil haqqi na wajaa sakratul haqqi bil mauti. Ni qiraa, riwaya zimepokewa katika Qur'ani na ni riwaya sahihi, lakini madamu kimoja hakikubaliani kuingia katika msahafu wa Sayyidina Uthman ambao umeafikiwa na masahaba wote, sio kwamba ni Sayyidina Uthman mwenyewe ameamua hivyo, la, alivyoandika, alivyoamrisha kuandika Qur'ani, aliamrisha kwa maafikiano ya masahaba wote kwamba tuandike namna hii, na wakakubaliana kwamba hivi unavyoandika ndivyo sahihi zaidi. Kwa hivyo chochote kitakachokuja tofauti na hicho basi kitakuwa ni kinyume. Kwa hiyo ni lazima iwafiki hini hunu uandishi wa Sayyidina Uthman bin Affan radhiallahu anhu. Washtahara inda alqurra, na ikapata umashuhuri katika maqurra. Sio kwamba ni qiraa umezuka nacho wewe tu, hujulikani umetoka nacho wapi. Hii ni itakuwa ni kitu cha kutupwa, ni qiraa cha kutupwa, cha kutotoa akilini. Ni sharti iwe ni mashuhuri, watu wote wajua kwamba ni qiraa ambacho kiko na kimepokewa na mtu mmoja, wawili, watatu, wanne, watu wakijua, watu wengi. Kadhalika kiafikiane na msahafu wa Sayyidina Uthman, mchoro wa Sayyidina Uthman katika msahafu walioandika. Kadhalika iwe tofauti yake katika Kiarabu sio tofauti kubwa, japokuwa pengine Kiarabu kuna ufasaha na ufasaha zaidi, lakini iwe ni fasaha nacho. Falam yaudduhu min alghalati, hii ni ghalat. Washtahara inda alqura, kikawa hichi qiraa kimepokewa na kimepata maarufu kwa maqura, basi kihisabu kwamba ni makosa, wasione kwamba bwana amekosea ama fulani aliwahi kusoma namna kadhaa. Iko zinapokewa riwaya kutoka kwa masahaba kwamba walikosea katika kusoma Qur'ani. Yaani mwanadamu akasoma kitu kikampita, akakirudia, akakirekebisha. Kwa hivyo kile kinachosoma kikiwa ni makosa, huwa ni makosa, na watu wajue kwamba huyu bwana alikosea hapa, kama binadamu hawezi kukwata kukosea. Falam yaudduhu min alghalati wala min ashudhudh, wala kwamba hiki ni qiraa ambao umekhalifu watu wengi sana ambao ni maarufu. Wa yuqra'u bihi, na husoma hiki ala ma dhakarahu Ibn al-Jazari, kama alivyoeleza Imam Ibn al-Jazari katika wanazuoni wakubwa wa qiraati. Wa mithaluhu makhtalafati turuq fi naqlihi ani sab'a, ni zile ambazo turuq zimekhtalifiana kupokea kutoka kwa wale maimamu saba. Kuna riwaya tumesema nyingi ni mutawatir, nyingi ni mutawatir, lakini haikosekani kwamba kunao riwaya ambazo ni mashhur zimepokewa kwa wale maimamu saba ama kama 10 wale tulioeleza, saba tulioeleza jana, wamefikisha mpaka 10 kama tutakavyokuja kueleza mbeleni. Kwa hiyo yakubalika kwamba katika qiraati kama tulivyoelezea kwamba nyingi ni mutawatir, lakini kuna na mashhur, na mashhuri ni qiraa sahih cha kubalika, waweza kukisoma, lakini kina tofauti kidogo, kina tofauti katika nguvu yake. Kina nguvu ni zaidi, pengine bora kuliko hata hadithi yoyote sahih. Ni qiraa ambacho kimepokewa ni Qur'ani na ni bora kuliko hadithi yoyote ambayo sahihi, lakini ile nguvu yake haikubali, haitukuliwi, ni kwamba ile nguvu nyingine, lakini si kwamba ni maneno dhaifu wala ni uzushi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wa amthilatu dhalika kathiratun, na mifano mingi hayo. Wa min ashhari ma sunifa fi dhalika man sannafa au ma sunifa fi dhalika Taysiru Liddani. Hiki kitabu cha Taysir kimetungwa na Ad-Dani katika wanazuoni, wa Qasidatu Shatibi ya Imamu Shatibi katika wanazuoni, kasida yake ile Nailul Hirzul Amani, wa Awiyatu Nashri ya Ibn al-Jazari fi al-Qira'ati al-Ashri, wa Taqribu Nashri pia. Hizo vitabu ziwili zote zimeandikwa kilahuma Ibn al-Jazari. Hii ni riwaya, ni zigawanyo ziwili ambazo zimeandikwa. Hizi zimejadiliwa sana, zimejadiliwa na zasomwa katika sehemu mbalimbali. Waweza ukashika msahafu ukasoma kwa kira hizi ikiwa una maarifa nazo. Ama athalith ya tatu ni al-ahad, ni kiraa ambacho kimepokewa na watu wachache sana, kiasi cha kwamba pengine hata ni mtu mmoja. Wa huwa ma saha sanaduhu, ni kwamba sanadi yake imepokewa na ni sahihi, ni mtu aliyopokea ni mtu wa kisawasawa, imepokewa riwaya kutoka kwa mtu mkubwa kama Sayyidina Abdullah bin Abbas, kama Sayyidatuna Fatima, kama Sayyidina Abi Bakar as-Siddiq, kama wengine Sayyidina Abdullah bin Mas'ud. Wamepokea riwaya, lakini hata awe ni nani, madamu amepokea yeye peke yake ama amepokea yeye na watu wengine mmoja ama wawili, riwaya hii haiwezi kutiwa katika misahafu ikaketi watu wakasoma, kwa sababu katika misahafu hatutotia isipokuwa zile riwaya ambazo hazitobabaisha watu, ambao watu wengi wamezikubali na wamezipokea. Wa huwa masaha sanaduhu wa khalafa ahad almasahif aluthmaniya, ikakhalifu moja katika misahafu ya Sayyidina Uthman, au alarabia, ama ikakhalifu Kiarabu, au lam yashtahir alishtihara almadhkur, yaweza kuwa ni qiraa cha kubalika kile kimaandishi yake, lakini si mashuhuri kiasi cha kwamba yani hivyo, yani ni mtu wawili watatu ndio wamekipokea, ama pengine kina tofauti katika masala ya rasmi kama tulivyoelezea masala ya wajaa sakratul haqi wajaa sakratul mauti, ikawa ni maneno mbalimbali, hiki kimetangulizwa mbele ya hiki, au Kiarabu katika lugha pengine haikubaliki au haikupata umashuhuri mkubwa, ya kwamba sio kwamba haikubaliki kabisa, lakini ni lugha ambayo mpaka tuitafute yatumiwe na watu gani. Au lam yashtahir al-ishtihara al-madhkur wala yuqra'u bihi, hiki haisomwi. Ukisikia mtu amesoma Qur'ani namna hii, basi hii ni yeye mwenyewe, lakini anaposoma hatuhesabu kwamba asoma ni Qur'ani, na akisoma kwamba ni Qur'ani itakuwa ni makosa. Kwa leo kusoma mtu asome tu kwamba akipita katika juzu asome pahala fulani akumbuka qiraa ambacho si. Ukiani katika masala kueleza, ukiani katika masala kufafanua, waweza kueleza, waweza kutumia hata katika kusaidia katika kutafsiri, waweza kuitumia hii ni katika ahkamu za kisheria, lakini kuisoma kama katika msahafu, katika Qur'an, katika sala, pale utakuwa umekosea. Waqad aqada at-Tirmidhi fi jami'ihi, Jami' at-Tirmidhi amekusanya ndani yake, wal Hakim fi mustadrakihi, mustadraki al-Hakim lidhalika, kwa ajili ya kueleza hizi mashhur ama hizi afan za ahad, baban, mlango mzima, akhraja fiha shay'an kathiran sahiha al-isnad, wametoa mzitu zingi sana ambazo zimeswihi, si maneno ya ambayo pengine ya kubahatisha, ni maneno yamepokewa an fulani na an fulani na an fulani na an fulani ila Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini waliopokea ni wachache, ama waliopokea wapingana na riwaya nyingine yenye nguvu zaidi. Min dhalika ma akhrajahu al-Hakim min tariqi Asim al-Jahdari an Abi Bakrata anna an-nabiy, amepokea na bwana Abu Bakrata, anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam qaraa muttakiina ala rafarifa khudrin, ala rafarifa khudrin wa abaqiriyun hisanun, wa abaqiriyun hisan, wa abaqiriyun hisan, muttakiina ala rafarifa khudrin wa abaqiriyun hisan, au abaqiriyin hisan. Hiki qiraa kiko kimpokewa riwaya mpokewa na sahaba mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni riwaya iko katika Hakim, lakini hatutoketi sisi tukaisoma katika pahala tunaposoma Qur'ani, itakuwa tumekosea, kwa sababu Qur'ani Ina riwaya nyingine zenye nguvu zaidi ambazo ni tele pia ni nyingi. Ukitaka kubadilisha katafute riwaya nyingine ambazo ziko ambazo hazina wasiwasi. Muttakiina ala rafarifa khudrin wa abaqiriyun hisan. Wa akhraja min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu annahu qaraa fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun, min qurrati a'yun. Hii ni tofauti yake hapa nini? Ni qurrati a'yun. Katika misahafu tulivyozoea ni qurrati a'yun, na huku nyuma afan ni rafrafin na abqariyin katika Suratul Rahman, na hii ni katika Suratu Sajda. Hii ni qurratu a'yun, qurrati a'yun, lakini hapa ni qurrati a'yun. Wa akhraja Ibn Abbas, akhraja an Ibn Abbas radhiallahu anhuma annahu qaraa, annahu sallallahu alayhi wasallam qaraa laqad ja'akum rasulun min anfasikum bifathi al-fa'i, bifathi al-fa'i, min anfasikum. Maana yake hizi nyuma huku ni kwa jamu, na hii ni hapa anfasikum, maana yake ni kitu, ni ismu tafdhil, kitu ghali zaidi, kitu kizuri zaidi, kitu chenye thamani zaidi. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kutokana na nasaba yenye iliyo juu kabisa. Ya riwaya hii imepokewa na Saidina Abdullah bin Abbas kutoka Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amezungumza namna hiyo, lakini riwaya yenyewe haiwezi kufikia riwaya zingine ambazo zina nguvu zaidi. Wa akhraja an Aisha radhiyallahu anha annahu qara sallallahu alaihi wasallam faruhun wa raihanun. Faruhun badala farauhun katika suratul Waqi'a imesoma faruhun. Arabia, kigawanyo cha nne. Hii ni huku nyuma tulioeleza yote ni masala, ni ziraa ziko, na kama tulivyoelezea zaweza zikatumika kama hiyo jaa min anfasikum, ni kwamba ni sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mara ya kwanza katika kiraa ambacho tumekizoea min anfusikum ni kwamba tokamana na nyinyi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni hapa yaeleza kwa maana makubwa zaidi min anfasikum, kwamba atokana na kabila tukufu zaidi ama na nasaba takatifu zaidi ama yenye thamani zaidi. Tayib, arabi cha nne, ashadhu wa huwa ma lam yasiha sanaduhu, ni ile ambayo sanadi yake haikusihi. Wa fihi kutubu muallafa kadhalika, kuna kutubu muallafa min dhalika ma qira'atu malaka yawmaddin. Malaka yawmaddin iko katika suratul Fatiha, qiraa cha soma malaka yawmaddin kwa fi'l madhi, yawma al-maf'ulu, malaka yawmaddin bi sighati al-madhi wa nasbi yawma, wa iyyaka yu'badu bi binaihi lil-maf'uli. Iyyaka yu'badu, yani iyyaka itakuwa ni naibul fa'ili wa yu'badu bibinaihi lilmaf'uli. Kadhalika katika qiraati hakukusalimika, kunao pia qiraa almawdhu'a. Alkhamis, siku ya tano ni almawdhu. Kuna mtu aliketi akaandika maneno katika Qur'ani akamsingizia Sidna Abu Hanifa kwamba amesoma ni yeye, na ilhali si yeye. Sidna Abu Hanifa anasoma maneno hayo katika Qur'ani. Hiyo naye ni huyu Al-Khuzai, qiraat Al-Khuzai, aitwa Jaafar Al-Khuzai. Huyu alikuwa ni mtu mkubwa sana na ni mtu mwanachuoni mkubwa, alisoma sana katika qiraati na akapokea kwa watu wengi sana, lakini mwisho wa kwisha aliandika, imepokewa kutoka kwake maandishi kwamba ameandika kwamba amepokea kwa Sayyidina Abu Hanifa radhiallahu anhu, ameandika kwamba hizi ziraa zimetoka na Sayyidina Abu Hanifa, na ilhali Sayyidina Abu Hanifa hakupokewa kwa mtu mwingine ziraa kama hizo, na imethibitishwa na wanazuoni kwamba ni urongo. Kwa hivyo ni qiraa maudhua, na hili ni jambo kubwa sana, maanake ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawa maqadahu minan nar, ikiwa mwenye kumsingizia Mtume sallallahu alaihi wasallam adhabu yake ni kubwa namna hiyo, haje mwenye kumsingizia mwenye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila shaka adhabu yake huwa ni kubwa sana. Haifai mtu yote uketi kufikiria lolote katika Qur'ani na kutaka kubadilisha jambo ili watu wafikirieni katika Qur'ani. Hii ni jambo kubwa sana.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe amekemea kwa hali ya juu sana alivyotaja masala ya Bani Israila walivyokuwa wakiandika Qur'ani, akawakemea na akatokemea sisi kiasi kikubwa kuhusu kuandika Qur'ani kwa mikono yetu na kwa ajili ya maslahi yetu. Taib, baada ya kueleza na sampuli hizo ambazo tumezieleza tano za qiraat ambazo za tegemewa kwamba zimepokewa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ima mutawatir ama mashhur ama mutawatir ama mashhur ama shadh ama hiki cha maudhu ama cha ahad. Kuna chengine ambacho chaitwa mudraj. Wa huwa thumma hunaka naw'un sadisun, kunao sampuli ya sita, yushbihu almudraj min anwa'i alhadith, hufanana na mudraj katika hadith. Hadith kuna hadithi zaitwa mudraj, nazo hizi wa huwa mazida fi alqiraati ala wajhi tafsir, katika hadithi ni iliyozidishwa katika hadithi kwa sampuli ya kufasiri, yani mrawi wa hadithi apokee maneno ya Mtume swalla salam kisha aongeze maneno yake ili kwa ajili ya kusherehesha yale maneno ya Mtume swalla salam. Na katika Qur'ani pia imepokewa namna hiyo, wa huwa mazida fil qiraati ala wajhi tafsir, ni kilichozidishwa katika qiraati kwa njia ya kufasiri. Huwezi kusoma kama kwamba ni Qur'ani, waisoma na watukulia ni ushahidi wa maneno ya masahaba walioelewa Qur'ani na wakafasiri kwa vile walivyoeleza wao. Ka qiraati Saad bin Abi Waqqas aliposema walahu akhun au ukhtun min ummin. Hii ni min ummin, haiko katika Qur'ani, ni yeye Saad bin Abi Waqqas radhiallahu anhu wardahu ameongeza. Akhrajaha Said bin Mansur. Wa qiraat bin Abbas radhiallahu anhuma laysa alaykum junahun an tabtaghu fadlan min rabbikum, katika Suratul Baqara akamalizia yeye mwenyewe fi mawasim alhajj, siku za haji. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza na yafahamika kulingana na siyaki ya zile aya kwamba si haiteka, hakuna shida mtu akitafanya biashara katika haji, lakini Sayyidina Abdullah bin Abbas amefasiri na ameeleza mwenyewe kwa matamshi. Kadhalika qira'atu bin Zubair, waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar, mpaka hapa. Kisha akaongeza yeye kufasiri na kufafanua zaidi, wastainuna billah ala ma asabahum, wastainuna billahi ala ma asabahum. Haya watu wasema fama adri akanat qira'atuhu, ni qiraa hiko chake yeye, amfasar ama amefasiri. Akhrajahu Said bin Mansuri wa akhrajahu Ibn al-Anbari wa jazam bi annahu tafsir. Wamefasiri, wamekatikiwa wanazuoni kwamba hili ni tafsiri ya kutoka kwa Ibn Zubair, Abdullah bin Zubair. Wa akhraja an al-Hasan annahu kana yaqra'u wa yaqra'u wa in minkum illa wariduha, akisema al-wurudu ad-dukhul, al-wurudu ad-dukhul, akisoma na hilo neno. Wa qala al-Anbari al-wurudu qawluhu al-wurudu ad-dukhul tafsirun min al-Hasan, ni maneno ya tafsiri kutoka Sayyidina al-Hasan al-Basri limaana al-wurud. Hasan al-Basri mwanachuoni mkubwa, ni tabi'i mkubwa sana, hawezi kusingizia Qur'ani. Hivyo akisema kitu kama hichi yafahamika kwamba amekusudia kufasiri. Wa ghalata fihi ba'dhu ruwati, akakosea baadhi ya maruwati, fa alhaqahu bi mushafihi, akaiunganisha na mushafu wake Sayyidina Al-Hasan al-Basri. Sayyidina Al-Hasan al-Basri kama alivyoeleza ni mwanachuoni mkubwa na watu walikuwa wakiandika kila anachokifanya. Kwa hiyo hata alipokuwa akisoma Qur'ani watu walikuwa wakihifadhi amesoma namna gani na kikihifadhiwa. Kwa hiyo kile kimechohifadhiwa katika hii ni al-wurud wa dukhul, wengine wamekosea wakitia katika kama kwamba ni Qur'ani, ni mshafu wake Sayyidina Al-Hasan al-Basri. Fadhanna man jaa ba'dahu annahu min al-aya wa huwa laysa kadhalika bal huwa tafsir, bali hiyo ni tafsir. Nafikiri tutakoma hapa.
Katika tumeeleza masala ya tofauti mbalimbali ya ziraa ambazo ziko, ima ikiwa ni mutawatir ambacho ndicho zaidi katika Qur'ani, au ni mashhur ambacho ni kiraa ambacho kina nguvu sana, au ni qiraa ambacho kitakuwa ni ahad, au ni shadh, au ni qiraa ambacho ni maudhu. Shadh na maudhu, maudhu ni haramu kabisa, ni ukikitaja ni kama mifano tu wa kueleza kwamba kuna watu waliwahi kusingizia katika Qur'ani, ni haramu, haifai kukifikiria kamwe. Ama ahad ni kitu waweza kukitumia katika mifano, ama idraji ni masala ya tafsiri, waweza kufasiri Qur'ani kupitia idraji za masahaba na marwati. Barakallahu fikum wa ghafarallahu lakum wa liwalidaykum wa jazakumullahu khairan wal afwa.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.